Yuboxtv.
Hii ni vita ya maneno kati ya watoa maneno wawili maarufu kama wasemaji wa mapacha wawili pendwa wa Kariakoo. Hapa namaanisha El Bugatti na msemaji mstaafu wa CAF kutoka vilabu vya Simba na Yanga. Mtanange wa vita hii ulianzia hapa.
Ligi ni bora na haijawahi kuwa na mashaka kwenye ubora wa ligi, lakini msimu huu timu nyingi zimekuwa dhaifu. Zimekuwa dhaifu kwa maana ya kwamba katika timu 16, timu 14 zinapigania kushuka daraja, kutoshuka daraja. Hiyo haiwezi kuwa ligi ya nchi. Ligi inapaswa kuwa timu nyingi zinawania ubingwa, walau timu tatu, timu nne ziwe na nafasi ya kuwania ubingwa, sio timu 16 zinawania kutoshuka daraja. Kwa hiyo ukitazama fakta hiyo ni kwamba ushindani ni mkubwa kwenye ligi, lakini ni ushindani wa kutoshuka daraja. Ligi yoyote huwa inaanzishwa kwa ajili ya watu kuwania ubingwa. Kushuka daraja huwa ni by the way. Sasa sisi ligi yetu msimu huu imekuwa kivutio kikubwa ni kwenye kupigania nani asishuke daraja. Kwa hiyo kwa mimi, kwa mtazamo wangu, ushindani haupaswa kuwa kwenye kushindwa, maana kushuka daraja ni kushindwa. Ushindani unapaswa kuwa kwenye kuwania ubingwa.
Hayo ni maneno ya semaji la Simba. Je, ni kweli ligi yetu ni dhaifu? El Bugatti akaona hili lisinipite, vita ni vita mura. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akajibu kwa staili hii hapa: kama ligi yetu ni dhaifu, why timu yako isiwe inaongoza wakati imetoka kumfunga Orlando na Berkane wanaocheza hizo ligi ngumu? Au tuamini yale maneno ya timu ngeni zinazokuja kucheza na nyinyi ya kwamba mnawawekea mifamba yenu katika misosi na vitoa upepo? Ligi yetu kama ni dhaifu, kwa nini mlisema mnamaliza mambo ya CAF kisha mnakuja kuchukua ubingwa wenu, ili hali hadi sasa timu lenu lipo nyuma kwa pointi 13? Inafikirisha vipi ufungwe na Kagera kisha udraw na Mtibwa na kina Coastal wanaoshika mkia halafu mfunge ASEC? Au ndio hizo 442 zenu? Ligi hii dhaifu sawa, kwa kuwa hamshindi ubingwa nyie. Vipi na wewe sio dhaifu kwa kuongea huku unabanabana pua? Tuwe na heshima kwa investment iliyowekwa na Azam TV na sponsors wengine. Leo hakuna timu inahangaika na nauli wala mishahara ya wachezaji. Leo ligi ya Tanzania hadi anayeshuka daraja atavuta mzigo. Udhaifu ni wenu kwa timu lenu ambalo so far inaweza hata kushuka daraja ikipoteza mechi zilizobakia. Kisa Yanga anachukua ubingwa ndio ligi dhaifu. Ila mngekuwa mnachukua ubingwa nyie ingekuwa ngumu, sio? Bwana harusi mpya akaongeza kwa kusema hivi: kusema ligi hii ni dhaifu ni kuwakosea heshima wachezaji wote wanaocheza ligi kuu, ni utovu wa adabu hata kwa viongozi wote wanaoongoza timu za ligi kuu, wakiwemo viongozi wa timu yako waliokupa ajira na kukulipa mshahara wa hizi hizi za ligi dhaifu, tena na mkopo wa Starlet ya kitoi juu umepata. Ni dharau kwa wadhamini wetu wa ligi hususan NBC na Azam kusema ligi hii ni dhaifu. Tafsiri yake wamefanya investment ya hovyo isiyo na tija kwao. Noti za bilioni 500 za Azam tukizipanga barabarani zinafika kwenu na Chingwende kwenda na kurudi mara 10. Lakini pia ni kejeli kwa TFF, bodi ya ligi, kusimamia ligi inayoitwa dhaifu, na pia ni ukosefu wa malezi bora hata kwa serikali yetu kuruhusu ligi dhaifu kuchezwa nchini. Ni matusi hata kwa washabiki wetu wanaohudhuria viwanjani kuangalia ligi dhaifu, wakiwemo washabiki wa klabu yenu ambao huo unawaita uwanjani kwa spika za kuuzia sumu za panya na mende. Ni kuwafanya wapuuzi waandishi na wachambuzi wanaoripoti na kujadili kutwa kucha ligi hii tunayosema eti ni dhaifu. Ni dhambi kubwa kuwadharau watu hawa walioitangaza ligi mashuhuri Afrika kwa sasa. By the way, Makolo nao wanaweza kushuka daraja iwapo wakiendelea kudondosha points. Wanaoburuza mkia Coastal Union wana uwezo wa kufikisha point 48 ambazo nyie wauza sumu hamna kwa sasa. Kiufupi, nyie na kina Coastal wote mnapigania kuto kushuka daraja. Tengenezeni timu, acheni longolongo. Kivuli cha ukubwa wenu wa uongo kwishne. Mkija katika uhalisia ndio hivyo sasa, mmeachwa pointi 13. Kiufupi, mikia wana timu mbili, moja 442 na nyingine ni ile original. Ligi yetu sio dhaifu, ila makolo timu lenu ni bovu, na huko CAF ushindi wenu ni wa mchongo. Uzuri hapa Bongo hamna timu mnaweza kuwekea mafamba yenu, mtawapata hao hao Orlando na Berkane na Mungo na polisi watakubali wapi? Mwanaume mzima unatoka hadharani huku unabana pua unasema ligi hii dhaifu. Ndengelesi. Mwaka jana haikuwa dhaifu kwa kuwa makolo mlikuwa bingwa, sio? Ugeni mkubwa katika football yetu, mmetuletea makolo, watu wasio na heshima kwa soka yetu, watu waliotoka Kinyamvule kuja kusemea football. Shame on you. Kwa sababu pia nimepata nafasi ya kuwatembelea watu mbalimbali kuzungumzia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Haya ni maoni ya baadhi tu ya wananchi kuhusu kile ambacho kinaendelea kati ya semaji la Simba na semaji la Yanga.
Kiukweli hili swala lilivyokaa, Ahmed amezungumza point sana. Sema tu nafasi alionayo Simba na hatua alionayo Simba kwa sasa ndo inamgharimu, na ndio chanzo cha haya yote aliyoyazungumza, ndio chanzo cha Haji kumwataka Ahmed. Vinginevyo ingekuwa timu yake haiko nafasi hiyo na asingekuwa msemaji wa Simba, sidhani kama wangechukulia hivyo, lakini wangechukua kama funzo kwao na kwa viongozi wa ligi na wachezaji kwa ujumla kuhakikisha ligi yetu inakuwa bora zaidi ya ilivyo sasa hivi, kwa sababu kama alivyosema kwamba timu 16, lakini kati ya timu 16 timu 14, ina maana ukiwatoa Simba na Yanga wenye pointi kuanzia 40 plus, waliopo wote chini wanalingana pointi, kuanzia wa mwisho ana pointi 21 na aliye juu nafasi ya tatu ana pointi 30, kiasi kwamba mechi zilizopo, mechi zimebaki mechi 8, yoyote pale akishinda, hata yule aliye wa mwisho sasa hivi ana uwezo wa kupanda juu na aliyepo pale juu ana uwezo wa kushuka. Kwa hiyo utaangalia kwa mtindo huo unagundua kwamba ligi yetu ni iko dhaifu sana. Lakini kipimo kingine cha kupima ligi yetu kwamba ni dhaifu ni timu ngapi ambazo zikienda kimataifa zinafanya vizuri. Tumeona Simba tu kwa hii miaka mingapi ndo ameweza kufanya vizuri, wengine wote wakienda wanaharibu, kitu ambacho ni dhahiri ligi yetu ni dhaifu.
Mimi kwa upande wangu naona kwanza alichokisema Ahmed kina make sense. Sema Haji Manara maneno makali sana. Yaani hana busara. Unajua bishaneni kwa hoja, lakini tunaona analeta nyimbo za Kizaramo, kitu ambacho si sawa. Kama mdau wa soka itakuwa achambue kisoka kama ambavyo mwenzi Ahmed alichofanya. Kwa hiyo tunachoona kama ni tambo tu za mitandao, lakini kwa upande wangu sijapendezwa na maneno ya Haji Manara. Licha ya kuwa mimi si mshabiki wa Yanga na sio mshabiki wake pia. Kwa amezidi kunikera maradufu.
Hayo ni baadhi tu ya maoni ya baadhi ya watazamaji wa Yuboxtv. Hata wewe pia hapo ulipo unayo nafasi ya kudondosha komenti yako hapa YouTube. Tunafahamika kama Yuboxtv, lakini pia usisahau kutembelea katika kurasa zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Yuboxtv. Kitu kikubwa usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania kupata habari zinazoendelea katika Yuboxtv.
Yuboxtv.